Hapana, msiende hospitali. Hili tatizo si la hospitali. Kwa sasa niwaombe mrudi chumbani na kuja.
Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yaani maana yake mtoto ambaye anayekwenda kuzaliwa ni mtoto wa kitofauti sana na ambaye atakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kwanza kabisa inaonekana huyu mtoto atakuwa na nguvu za ajabu, alafu pia atakuwa ni wa kipekee, kwa sababu ukijaribu kuangalia kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyapitia, hiyo ndio itakuwa sababu yake kubwa kuweza kumfanya awe wa kitofauti. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hatojifungua kama wazazi wengine, manake haitotumika miezi 9 kama ilivyofika. Sasa hatufahamu kwamba hii ikimaanisha kwamba muda wa kujifungua ndo huu huu au itazidi miezi 9. Hapo ndipo balaa zito lilipo. Basi nikualika moja kwa moja, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe mara yako kwanza kufika hapa, nikusii usisite kuungana na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, tukizungumzia namna gani hasa mambo yanavyokwenda. Sasa kama kawaida yetu hapa tunazungumza uchambuzi, na hapa siku zote huwa nakufahamisha hasa ni kitu gani ambacho kinachokwenda kujiri. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tunaweza kuona kwamba kwa asilimia kubwa sana ambayo ipo ni kwamba Lembua bado anaikubali sana hii familia na aweze akafanya kitu chochote cha kipumbavu. Kumbuka kwa namna ambavyo tulivyoona Lembua, yule mgeni ambaye alikuwa ni Kisuzio, pindi ambapo alipokuja Kisuzio alipofika pale alikuja akiwa na dawa zingine kabisa. Yaani kiufupi ni kwamba ni muda mrefu sana tulikuwa hatujawahi kumuona Kisuzio tangu episode za 90 huko 80, 80 huko 70 ndio alikuwepo Kisuzio. Lakini hadi hivi sasa ni muda mrefu kinoma noma tumeweza kumuona hadi hivi sasa, japo angalia kwamba ameshabadilika na wengi walikuwa wakishamzoea kwa namna yake ambayo alikuwa akisuka kitofauti zaidi, na amekuja kivingine sasa. Lengo lake ni lile lile, kuweza kumpata pia Baba Karobo. Sasa leo hii kaja na dawa ya kitofauti ambayo ipo katika namna fulani hivi ambayo kiufupi inafahamika kama vile limbwata. Sasa kaifungua namna ile pale, na wakati anafungua ni kwamba kwa bahati nzuri basi Lembua akawa amebahatika kuweza kumuona akifanya kile kitendo. Kwa vile ni mzoefu, amezoea mazingira yale na anajua ni nini hasa, basi moja kwa moja akaenda kumpiga na nazi kichwani, yani kumpoza, yani kumtuliza kwanza. Yani kama ukiangalia movie fulani hivi kuna ile kwamba unakuta wanampiga mtu anamzimisha kidogo apumzike hapo kwanza wakati wamalize harakati zao, alafu watamwamsha. Kwa hivyo ndicho alichokifanya hapa, amemzimisha alafu kisha akammaelezo kidogo, akamwagia maji, basi akawa ameibuka. Sasa baada ya tukio hilo ni kwamba akawa ameibuka pale, Kisuzio akawa ameonyesha kama vile kukasirika sana na hakutegemea, jaribu kumpiga kibao, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena akashafeli. Sasa issue nyingine ikaja kwa upande mzima wa huko nyumbani kwa wakati ambapo pia Mdole aliporudi. Mdole aliporudi ni kwamba alipata zile taarifa na aliona mazingira yale, japokuwa alikuwa na hasira sana, lakini ndio hivyo pia. Sasa kitu kingine ni kwamba pia akagundua pia kitu kingine kwamba Lembua bado anawakubali. Sasa bado tunastiki pale pale kwamba je, tukio ambalo linakwenda kujiri hasa swala zima la kuweza kumpatia dawa. Tunakumbuka kabisa Loi aliweza kumpatia dawa Kisuzio ambao ni sumu. Alimpatia huyu Lembua sumu aweze kwenda kuweka kwenye chakula. Je, swala hilo litakwenda kutimia? Hapo ndipo ambapo tunatamani kuweza kuona hasa kama ni kweli kile kitu atakifanikisha au hatojiri. Sasa wakati wao wakisubiria ni kwamba mimi nakufahamisha tu kwamba hicho kitu hakitotimia, kwa sababu huyo ambaye kama unavyojua, kama unavyoelewa katika kile kipande kilichopita aliweza kujisemea yeye mwenyewe kwamba wajinga ndio waliwao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo kifupi yeye mwenyewe hawezi akafanya kutokana kwamba na jinsi ambavyo anavyojua na mazingira ambayo amekuwa akiyaweka ambao kwa sasa hivi. Kwa hivyo huyo atakuwa ni wa tofauti zaidi. Sasa baadaye kabisa wachungaji ndio hivyo tena, kuna mambo ambayo hayako sawa, kwa hiyo inabidi waweze kuondoka kwenye hii movie, kwa hivyo inabidi waweze kusafiri mbali. Kama swala zima la Karobo lilivyotokea ni kwamba ndio hivi hivi na wachungaji pia hatupata nafasi pia ya kuweza kuwaona tena katika hii tamthilia. Kumbuka tamthilia hii pia inazidi kusonga mbele, japokuwa ndio inaelekea mwisho mwisho. Sasa anakwenda kumsimulia huyu ambaye ni Loi, anakwenda kumsimulia moja kwa moja, anakwenda kumsimulia Sonia kwamba kuna wameweza kumpatia kwa wasubirie msiba, kitu ambacho watasubiri sana kitotokea, kwa sababu yule Lembua ni mtu pia ambaye anamkubali sana na anawakubali sana pale nyumbani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiufupi hakiwezi kikatokea hata kidogo. Kwa hivyo kazi ni nzito kweli kweli, mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi tuendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii. Sasa wakati hawa wanajili, mambo yanazidi kusonga mbele, ambapo tumeweza kuona pia vijana wale wawili Petrones pamoja na huyo ambaye ni rafiki yake. Basi kumetokea sintofahamu, lakini mwisho wa siku baadaye mambo yakawa ni moto kweli kweli. Kama ondoka wao wanasubiria misosi, wanakula misosi freshi, wanakula chakula cha mzee Mkumbi. Mambo ni moto. Sasa Fasheni bana akamuita Salome aende pale, lakini bahati mbaya nzuri mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ni katika episode itakayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona ni kipi kilichojili, kwa sababu hatukuona hasa Mwamba Ivani alichomfanya baada ya kumuona katokea hapo, kwa sababu alikuwa anamfuatilia. Kwa hivyo akamuona alipokuwa ameenda, mwisho wa siku akawa ameweza kumfumania na kuweza kumkuta ndo kwanza katoka ndani. Sasa hii situation ni ngumu sana kuweza kumuelezea mtu akuelewe, kwa sababu ndani sawa alikuwa anamtetea mume wake kwamba anampenda sana, lakini anapokuja nje anamkuta yupo. Kwa hivyo hii inaashiria wazi au kuna changamoto kubwa sana ambayo ipo kwamba ataelezeaje ili kusudi aweze kumuelewa. Katika hatua itakayokuja hapa nafasi ya kuweza kuona. Sasa tuje katika point yenyewe. Kwanza kabisa bado swala zima la Kizibo bado anaendelea na targeti zake. Sasa ni kuweza kushambulia mimba, kuweza kuhakikisha anaweka mashambulizi sana kwenye ujauzito ili kusudi kuweza kuhakikisha walau kuna kuwa na maumivu ambayo yapo. Kwa hivyo hicho ndicho kitu kikubwa sana na targeti zake kubwa ambazo kwa sasa zipo kwa upande mzima wa Kizibo, na hii yote ndio anayofanya. Lakini sasa kitu kizuri ni kwamba kwa sasa huyu ambaye ni Kizibo basi anakwenda kutoa msaada ambao msaada huo utasaidia sana katika kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa shwari kabisa, tofauti na namna ambayo kama ambavyo mambo yalivyokuwa hapo awali. Basi kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi kwa sasa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane katika hatua inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu kama wakijichanganya basi wanaweza kujikuta wanamchukia huyo Lembua, kisa tu ni ndoto. Sasa hii yote ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa sasa bado anazidisha mashambulizi, ni yule yule ambaye ni Kizibo. Kizibo bado hajachoka kabisa kuweza kuleta mashambulizi. Sasa kwa sasa kaona njia mpya Ni kuweza kuwagombanisha watu hawa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kidogo kuna mambo ambayo yanakuwa hayako sawa, kisha mambo kama haya yanakuja kuibuka. Lakini kumbuka Joan, sasa huu ndio muda wenyewe ambapo wataanza kuona sasa, sio wataanza kuacha kumwamini kutokana kwamba jinsi ambavyo anavyoonyesha na namna ambavyo anavyoonekana, kwa sababu kama unavyoona ni kitu ambacho kiufupi wanaweza akajikuta wanamchukia, lakini wakija kukumbuka kwamba hii ni ndoto, basi wanaweza wakabaki wazi kabisa. Sasa je, mfanyakazi huyu anakwenda kufukuzwa au ni vipi? Kwa sababu kwa mawazo ya akili ya sasa na jinsi ambavyo matatizo wanayopitia, basi moja kwa moja wanawaza kuweza kumfukuza. Je, wapo sawa au wanakosea? Basi nijuze hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, hususan kwa namna mambo yanavyokwenda. Bonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona mwanzoni kabisa, namna ambayo kwa yule mchungaji alivyokuja na nini, yani kuna sitofahamu ambayo iliyotokea kiufupi ambayo imeweza kuwaacha wakiwa wanajifikiria sana. Yani imekuwa ni moja kati ya situation ambayo kiufupi inawazisha kinoma noma na wajikuta wanawaza sana kiufupi. Yani ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo mambo yanakuwa sio kabisa na jinsi ambavyo ukifikiria ni noma noma. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda, kuna namna inabidi kitu fulani kiweze kufanyika, na jinsi ambavyo kitakavyofanyika basi inabidi kiweze kuwa tofauti kabisa na namna ambavyo kwa sasa hivi maisha yalivyo, kwa sababu bado mtoto hajazaliwa. Lakini pia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba mauzauza yamekuwa mengi hadi inafika hatua kiufupi, yani yanakuwa kama anawazidia, lakini pia wanatishika sana. Sasa kumbuka huu ni uchambuzi na hapo nazungumzia vitu vingi sana, lakini nikuombe udondoshe maoni yako hapo chini, hususan katika upande mzima wa Baba Joan kaniagiza kwamba nikuwaulize watazamaji kwamba je, mnatamani tamthilia hii iishe au iendelee hivi hivi? Kipi hasa mnachokitamani, kwamba iweze kuendelea hivi hivi au iweze kutamatika? Ni yapi maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kutuunga mkono kwa moja kwa moja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane kuona namna gani kwa sasa maisha yanavyokwenda, hasa kwa upande mzima wa nyumbani kule kwa Fasheni. Fasheni pia kwa sasa mambo ni mapya kabisa, kwa sababu kuna ule mdada ambaye amemleta ule jirani yake. Ule jirani yake bana, ukijaribu kumwangalia tu usoni unajua kabisa hapa huu ni mtu ambaye ni mzoefu masuala ya mapenzi na nini. Kama ni kuumizwa ameshaumizwa sana, yani ana makovu ukimwangalia. Unajua kuna watu ambao unaweza kukutana naye tu ile kumwangalia tu unajua huyu aishi mapenzi hawezi niambia kitu. Kwa sura yake jinsi inavyoonekana inaonyesha wazi kwamba kashapitia vitu vingi, misala mingi na nini, mambo mengi kibao. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia tu unagundua kwamba hapa kama nikiingia mkenge basi nitapigwa za uso moja kwa moja. Kwa hivyo ndio kitu pekee ambacho ukijaribu kumwangalia yule mwanamke ambaye wapo naye Fasheni kwa sasa unagundua kitu hicho kwamba yule mwanamke sio kabisa, sio kwamba hayupo, yani hayupo kwa ajili ya kuweza kuolewa. Lakini kwa Fasheni kajikuta kaingia mkenge. Sasa mwanamke yule anataka aweze kulipiwa kodi na nini, na lengo lake kubwa amesema kwamba ndicho kitu pekee anachokihitaji tu basi, kwamba kama akilipiwa kodi na nini basi mengine yote basi itakuwa ni hakuna, yani hamna kitu ambacho kiufupi anaweza kakiona kama vile kipo sahihi. Kwa hivyo hapo kiufupi kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni mazito na mambo ni mengi kweli kweli, na namna ambavyo yanavyokwenda basi, na ukiangalia jinsi ilivyo, kuna namna mambo ni moto kweli kweli. Nikusihi tu endelea, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia hapa, basi nikusihi ungana na sisi kwa kutoa support yako kubonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuangazia pia. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa Nasra yuko hospitalini, amepelekwa kule, kama unavyojua mimba yake alimpiga Fasheni, alimpiga. Kwa hivyo kidogo kama amepata hitilafu, kwa hivyo kama amedondoka chini na namna ile. Kwa hivyo kwa sasa hivi yuko hospitali, japo hali yake kidogo bado haijawa sawa. Kwa hivyo kama akikaa sawa basi atakuja, japo kwa Fasheni mipango yake ni kuweza kumfukuza kabisa, kwa sababu yeye Fasheni anaona ni kama amemchoka na nini, anahisi labda huyu mwanamke ndio atakuja kumpa furaha, kitu ambacho kiufupi sio kabisa. Sasa kwa kitu kingine ambacho pia tumeweza kugundua ni kule nyumbani kwa mdogo Mkumbi mambo ni moto kweli kweli, ambapo tumeweza kuona namna gani hasa jinsi ilivyokuwa, hasa kwa upande mzima wa jinsi ilivyokuwa na namna mambo yalivyokwenda.
Ambapo kiufupi imekuja kuonekana kwamba kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo kiufupi limekuwa ni la moto kwelikweli, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yalivyokuwa. Tumeweza kuona jinsi gani hasa kwa upande mzima wa mwamba mzima ambaye ni Mkumbi. Mkumbi kafumania bana. Kumbe bana mke wake alikuwa anazuga, hana mimba yoyote, na kiufupi hii ilikuwa ni mpango wake Mkumbi kuweza kumchunguza huyu mwanamke. Sasa kamdanganya kwamba kaondoka atarudi muda mrefu, lakini cha ajabu ameweza kujitokeza tu muda mfupi tu, kitu ambacho kimeonyesha wazi au kimeashiria kwamba kuna namna ambayo kiufupi yeye mwenyewe anaiona au ameweza kuiona kwamba anaweza akagundua vitu fulani hivi. Sasa kabla hata hajagundua tabia zake, moja kwa moja akajikuta akijua kwa ukweli ambao ulikuwa umejificha kwamba ile mambo ya ujauzito ni uongo. Kwa hivyo kitu ambacho kiufupi inakwenda kumpa hasira sana, kwa sababu alikuwa amesharudisha mapenzi yake moja kwa moja kwa huyo ambaye ni Roy. Lakini kwa sasa ndio hivyo. Katika hatua inayofuata tutakwenda kuona action ambazo zitakazokwenda kutolewa. Lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Jaisani namna jinsi ambavyo kwa sasa ana enjoy na yule binti wa kazi ambaye alikuwa kule kwa Mdoli. Kwa hivyo mambo ni moto kwenda. Sasa katika hii hatua hatujaona sini nyingi sana, ni vile tu mambo yalikuwa mengi kama ulivyoona imecheleweshwa. Lakini swali kubwa ni kwamba je, unatamani tamthilia hii iweze kuisha au iweze kuletwa tamthilia nyingine? Ni yapi maoni yako? Tuulize kwenye comment kwa upande wako binafsi, ni kipi hasa ambacho unakiona kwamba kipo sahihi kiweze kufanyika, kwamba tamthilia hii iweze kuletwa mpya au iweze kutamatika? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane hatua inayofuata. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu kama wakijichanganya basi wanaweza kujikuta wanamchukia huyo Lembua kisa tu ni ndoto. Sasa hii yote ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa sasa bado anazidisha mashambulizi. Ni yule yule ambaye ni Kizibo. Kizibo bado hajachoka kabisa kuweza kuleta mashambulizi. Sasa kwa sasa kaona njia mpya ni kuweza kuwagombanisha watu hawa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kidogo kuna mambo ambayo yanakuwa hayako sawa, kisha mambo kama haya yanakuja kuibuka. Lakini kumbuka Joan, sasa huu ndio muda wenyewe ambapo wataanza kuona sasa sio, wataanza kuacha kumwamini kutokana kwamba jinsi ambavyo anavyoonyesha na namna ambavyo anavyoonekana, kwa sababu kama unavyoona ni kitu ambacho kiufupi wanaweza akajikuta wanamchukia, lakini wakija kukumbuka kwamba hii ni ndoto, basi wanaweza wakabaki wazi kabisa. Sasa je, mfanyakazi huyu anakwenda kufukuzwa au ni vipi? Kwa sababu kwa mawazo ya akili ya sasa na jinsi ambavyo matatizo wanayopitia, basi moja kwa moja wanawaza kuweza kumfukuza. Je, wapo sawa au wanakosea? Basi nijuze hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, hususan kwa namna mambo yanavyokwenda. Bonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona mwanzoni kabisa, namna ambayo kwa yule mchungaji alivyokuja na nini, yani kuna sitofahamu ambayo iliyotokea kiufupi ambayo imeweza kuwaacha wakiwa wanajifikiria sana. Yani imekuwa ni moja kati ya situation ambayo kiufupi inawazisha kinoma noma na wanajikuta wanawaza sana kiufupi. Yani ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo mambo yanakuwa sio kabisa na jinsi ambavyo ukifikiria ni noma noma. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda, kuna namna inabidi kitu fulani kiweze kufanyika, na jinsi ambavyo kitakavyofanyika basi inabidi kiweze kuwa tofauti kabisa na namna ambavyo kwa sasa hivi maisha yalivyo, kwa sababu bado mtoto hajazaliwa. Lakini pia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba mauzauza yamekuwa mengi hadi inafika hatua kiufupi, yani inakuwa kama anawazidia, lakini pia wanatishika sana. Sasa kumbuka huu ni uchambuzi na hapo nazungumzia vitu vingi sana, lakini nikuombe udondoshe maoni yako hapo chini, hususan katika upande mzima wa Baba Joan kaniagiza kwamba ni kuwaulize watazamaji kwamba je, mnatamani tamthilia hii iishe au iendelee hivi hivi? Kipi hasa mnachokitamani, kwamba iweze kuendelea hivi hivi au iweze kutamatika? Ni yapi maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kutuunga mkono kwa moja kwa moja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane kuona namna gani kwa sasa maisha yanavyokwenda, hasa kwa upande mzima wa nyumbani kule kwa Fasheni. Fasheni pia kwa sasa Mambo ni mapya kabisa, kwa sababu kuna ule mdada ambaye amemleta yule jirani yake. Yule jirani yake bana, ukijaribu kumwangalia tu usoni unajua kabisa hapa huu ni mtu ambaye ni mzoefu masuala ya